Tunabariki Bwana. Uinuliwe Baba, utukuzwe, maana unastahili Baba.
Wewe Bwana.
Wapendwa, sote tuinue mikono yetu juu, tumwambie Yesu asante kwa sababu ya neema yake.
Asante Bwana.
Ni wewe Baba unayeweza Bwana, na hakuna aliye kama wewe.
Bwana,
Maisha yetu ni wewe Bwana. Tunapotembea ni wewe.
Bwana,
Tunapolala ni wewe Bwana. Tunapoamka ni wewe. Wewe ndiwe msaada wetu. Wewe ndiwe neema yetu Baba.
Yesu,
Wewe ndiwe wa kuabudiwa Bwana. Jina lako lipewe sifa asubuhi ya leo.
wewe
Pokea Bwana sifa zetu.
Bwana,
Wewe unapendezwa Bwana.
Baba,
Unapokea sifa Bwana kutoka kwetu. Baba, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa, ni wewe Bwana.
Bwana,
Jina lako liinuliwe. Pewa sifa na utukufu, maana ni wewe wastahili sifa Bwana, wastahili Bwana, wastahili Yesu, wastahili Baba.
kama wewe, kama wewe, kama wewe,
Jina lako liinuliwe Bwana, jina lako lipewe sifa, maana Bwana unaweza. Ni wewe Bwana, maisha yetu ni wewe, wewe ni wewe Baba, wewe tu Bwana, ni wewe tu, wewe tu Bwana, wewe tu,
Bwana, Bwana,
msaada wa maisha yetu Bwana, ni wewe tu, kimbilio la maisha yetu Baba, ni wewe Bwana, msaada wa maisha yetu Baba, wewe tu, tegemeo letu Baba na kimbilio letu ni wewe tu, ni wewe Bwana, oh ni wewe, oh ni wewe Bwana,
wewe
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
oh ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
msaada wetu ni wewe.
ni wewe tu
Yes, ni wewe Bwana. Wewe ndiwe mwenye kuokoa na kubariki, ni wewe.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ndiwe mwenye kimbilio Baba, msaada wetu ni wewe.
Ni wewe,
Na ni mwingine kama wewe Baba.
wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Msaada wetu ni wewe Baba,
wewe tu
wewe Bwana.
wewe
Tunapenda ahadi zako Baba.
msaada wangu,
Ni wewe Baba, ni wewe Baba, msaada wetu ni wewe Bwana.
msaada
Wewe. Sema wewe Yesu, ni wewe Baba katika maisha yetu Bwana. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Baba, kimbilio la moyo wangu Bwana.
ni wewe, ni wewe,
Ni wewe,
Ni wewe Baba, oh, wewe Bwana,
ni wewe.
haleluya,
ni wewe Baba, uinuliwe Bwana, utukuzwe Yesu. Wewe ni wewe Baba, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, hatuwezi bila wewe Baba, hatuwezi bila wewe.
Bwana, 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 yeah, yeah,
Uinuliwe Bwana, kimbilio letu na msaada wetu Bwana.
oh, yeah,
Baba ni wewe Baba wa kuabudiwa, nani mwingine kama wewe?
hallelujah,
Bwana.
Bwana.
Wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Hallelujah, Baba. Hallelujah.
Oh, hallelujah.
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 Bwana Yesu.
Hallelujah. Yeah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
Hey.
Hey.
Wewe Bwana, ni wewe Yesu.
Hallelujah.
Hey. Oh, imani wewe Baba.
Bwana. Bwana Yesu. Hallelujah.
Oh, haleluya. Jina lako liinuliwe Bwana. Ni wewe msaada wetu Bwana. Asante Yesu. Inuliwa Bwana, pewa sifa na utukufu. Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Wewe ni Bwana, pewe sifa.
Yes. Hallelujah.
Makofi kwa Yesu.
Makofi.
Wewe Baba.
Yesu.
Kweli Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufika mahali hapa haijawa rahisi, ni mkono wa Mungu umetubeba. Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Jameni, haijawa rahisi kufika hapa. Ni mkono wa nani? Ni mkono wa nani?
Wa Mungu.
Mungu wa mama mwanzilishi aliye ndani ya
Mtumishi.
Amen. Nisaidie na makofi kwa Yesu. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa mkono umenibeba.
Kufika hapa ni mkono umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa ni mkono
Haijawa hey, mkono umenibeba.
umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa ni mkono
Haijawa, haijawa mkono umenibeba, umenibeba, umenibeba,
umenibeba, umenibeba, umenibeba, ni mkono
umenibeba, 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 yeah.
umenibeba, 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 ni mkono
Umenibeba, umenibeba, umenibeba,
umenibeba, umenibeba, umenibeba, ni mkono
umenibeba,
umenibeba, umenibeba, umenibeba, ni mkono
umenibeba, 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 umenibeba,
umenibeba, umenibeba, umenibeba, ni mkono
umenibeba. Wapi vigelegele kwa Yesu?
umenibeba.
Mikono juu, twende, twende kwa Yesu, twende. Hey, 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 hey.
Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Vigelegele kwa Yesu.
Vigelegele.
Twende namna hii, turuke, turuke.
Shangilia Yesu. Haleluya. Lebo.
Haya, twende hivi, twende hivi. Twende, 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 twende.
Kweli umenibeba,
Beba, umenibeba,
umenibeba, ni mkono wa
umenibeba, umenibeba, umenibeba,
umenibeba, umenibeba, umenibeba, ni mkono wa
umenibeba,
umenibeba,
umenibeba, umenibeba,
umenibeba, umenibeba, ni mkono wa umenibeba,
umenibeba, umenibeba.
umenibeba, umenibeba, ni mkono wa umenibeba,
Hey, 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 hey. Umenibeba, umenibeba.
umenibeba, umenibeba, ni mkono wa umenibeba.
Vigelegele kwa Yesu. Hey.
Anasema nakujua hukuwa mtu wa kulalama hivi,
He says, I know you are not a murmuring person.
sivyo ulivyokuwa.
That's not how you are.
Hata ulikuwa ukiletewa malalamiko unamwambia ndugu, toka hapa, lakini umerudi tena kuungana na wao tena, wenye utume wa malalamiko,
In fact, if any murmuring was brought to you, you say, no, brother. But today you are joining them. Those who are murmuring,
wanaokuletea utume wa manunguniko,
those who are bringing murmuring to you, you are joining them now.
umerudi kushirikiana nao tena. Na ulikuwa ukijihadhari siku za kwanza, maneno kama hayo huyatii moyoni, una amani kwangu, lakini umeacha mwenendo wako wa kwanza,
And at first you are so much cautious, such a words, you never took them. You had peace in the God. But you've forsaken your first manner of life.
umeacha kukesha kupenda na kukesha kupokea.
You've stopped being watchful in loving and being watchful in receiving.
Leo wapokea kila neno linalotoka kwako.
Today you are receiving any word that comes around.
Haleluya!
Hallelujah.
Umwerevu wa kunungunika
You are so much clever in murmuring and blaming.
na kulaumu, na siku zile nilikubariki na kufanikisha njia zako, hukuwa hivi, hukuwa hivi.
And during those days when I blessed you and making your way successful, you are not this kind of a person.
Tusomee hiyo Ufunuo 2 mstari wa 2, uteremke hapo chini.
Read for us Revelation 2. Revelation 2.
Ufunuo 2:2.
Revelation 2, chapter 2. Okay.
Tuombee watu wa Mungu wajaliwe kurudi, waregeshewe upendo wa kwanza, kusikia kule kwa kwanza,
Let's pray for people of God to be able to come back and the first love to be restored in them and hearing as they used to do at first, the first way, the way they received.
kupokea kule kwa kwanza. Maana Yesu Kristo hajabadilika bado, ni yeye yule jana na leo na milele na milele.
Because the Lord Jesus has never changed. He's the same yesterday and today and forever and ever.
Haleluya, hajabadilika.
Hallelujah. He has never changed.
Tusomee Ufunuo 2 mstari wa 2, uteremke hapo.
Read for us Revelation 2, verse 2 downwards.
Nayajua matendo yako na tabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umejaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kuwa umeacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
I know your works, your labor, your patience, and that you cannot bear those who are evil. And you have tested those who say they are apostles and are not, and have found them liars. And you have persevered and have patience and have labored for my name's sake. And I have not become, and I have, and Have not become weary. Nevertheless, I have this against you, that you have left your first love. Remember therefore from where you have fallen, repent and do the first works, or else I will come to you quickly and remove your lampstand from its place, unless you repent.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Mungu anasema hivyo.
That's God speaking.
Ni Bwana Yesu anatuambia hivyo. Wewe, mimi nakujua sana wewe.
That's what the Lord Jesus is telling us. I know you very well.
Nayajua matendo yako wewe.
I know your deeds
Na taabu zako nazijua.
and all your persecutions.
Umekuwa mtu wa subira.
You've been so patient,
Tena ulikuwa mtu huwezi kuchukuliana na watu wabaya,
and you are somebody who could not bear with the evil, those who murmur and blame.
wenye kunungunika na kulaumu, na sivyo ulivyokuwa hivyo, najua kabisa mimi.
That's not how you are.
Ndio hata nikakubariki pale na kukuinua pale na kukuponya pale.
That's why I blessed you there and uplifted you there and healed you there. Okay?
Hale, tena najua kabisa umewajaribu hata wale wajiitao mitume,
And again, I know very well you've tried those who call themselves apostles.
wanakuja na maneno yao.
They come their own issues.
Wewe unajua ujualo wewe.
Do you know anything here?
Uliona maneno fulani yakifanyika hivi na hivi.
Do you see this happening this way and this way?
Kwani walikuwa hawaoni wale wa ndugu na wadada?
Because they never used to see brothers and sisters.
Yapi? Yale yaliyokuwa hapa na pale.
Which one are they? The ones that were here.
Ana utume wa kufanya unungunike.
They have that captivity to make you murmur.
Anasema nakujua wewe.
He says, I know you.
Ulikuwa unakesha kujihadhari na maneno kama haya.
You are watchful, being cautious from such words.
Lakini umewacha upendo wako wa kwanza huu.
But you forsaken your first love.
Leo kila lijalo umelimeza.
That's whatever comes around, you've swallowed it.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukienda kwa wenye kunungunika uko humo.
When you go to those who murmur, you are together with them.
Wenye kulaumu wakija na utume wao wa kulaumu umeungana nao.
Those who blame when they come, and all the apostles of blaming, you are together with them.
Na sivyo ulivyokuwa.
And that's not how you are.
Ndio akasema,
That's why I say, no, go back and remember, where did you fall down?
rudi, kumbuka ni wapi ulianguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza.
Repent and do the first works.
Maana
Because
unapokea kila utume na wajiona uko salama.
you receive every apostle and you feel you're very safe.
Hata umekosa uaminifu,
You've lacked faithfulness, but you feel you're very safe.
lakini wajiona uko salama. Wala hata visivyo vya haki, lakini wajiona uko salama.
You are eating what is not worthy, but you feel you're very safe.
Usifurahie usalama ulionao.
Don't rejoice in the safety you have right now.
Tengeneza yaliyosalia yale.
Amend whatever is remaining, because I'm coming very
Bwana haja upesi mimi.